Alimamu Ali ibn Abi Talib anamwambia kijana wake, wasir fi diyarihim wa atharihim fandhur fima faalu wa amma intaqalu wa aina hallu wa nazalu fa innaka tajiduhum qad intaqalu anil ahibba wa hallu daral ghurba wa kaannaka an qalilin qad sirta ka ahadihim. Haya ni maneno ambayo Alimamu Ali ibn Abi Talib anamwambia kijana wake ya kwamba wasir fi diyarihim wa atharihim, hebu tembelea makazi yao na athari zao, akimaanisha kina nani? Wale waliopita. Fandhur fima faalu, unapokuwa unatembelea haya makazi yao na athari zao, wewe unatakiwa ufanye kazi gani? Fandhur fima faalu, angalia katika yale ambayo wao wameyatenda. Wa amma intaqalu, na pia uangalie katika zile sehemu ambazo wamehamia, yani walikuwa na makazi yao waliokuwa wakiyaishi, yaangalie haya makazi yao. Alafu pia angalia makazi mengine waliohamia baada ya kutoka katika yale makazi yao. Wa amma intakalu, yani wale watu baada ya kuishi, si walikufa, walifariki, waliangamia. Baada ya kuangamia wameelekea wapi? Alimamu anamwambia mtoto wake pia haya makazi yaangalie. Wa aina halu wa nazalu, angalia ni wapi ambapo wameshukia baada ya kuwa katika yale makazi yao. Sasa angalia makazi mapya ambayo watu hawa wameshukia. Alimamu Ali anamjuza mtoto wake ya kwamba hautokuta tofauti na hivi ninavyokueleza mimi, ya kwamba fa innaka tajiduhum qad intaqalu anil ahibba wa halu daral qurba. Anakwambia hautokuta zaidi ya kwamba hawa waliopita wamehama kutoka kwa wale wawapendao. Yaani wakati wanaishi walikuwa wanaishi na vipenzi vyao, vipenzi ambavyo tunaweza kusema ima ni watu, ama vipenzi tunaweza kusema yale mambo waliokuwa wakiyafanya, au hata yale makazi yao ambayo tumeambiwa sisi tuyaangalie. Utakuta ya kwamba watu hawa wamehama kutoka kwa vipenzi vyao, wahalu daral ghurba, na wakashukia wakafikia katika nyumba ya upweke. Nyumba ya upweke ni ipi? Si nyingineyo isipokuwa ni kaburi, isipokuwa ni ardhi ambayo itakufukia baada ya kuwa umemaliza uhai wako hapa duniani. Kwa sababu gani tunaiita nyumba ya upweke? Ni kwa sababu hakuna kitu chochote ambacho utaendana nacho katika kaburi. Hakuna kitu chochote ambacho utasuhubiana nacho katika nyumba hii. Si mali zako, si majumba yako, si mke wako, si baba yako wala mama yako wala mtoto wako ambaye atasema mimi kwa kuwa nampenda baba yangu, nampenda mama yangu, acha niingie naye ndani ya nyumba hii. Darul Ghurba ni nyumba ya upweke. Kitakachokufaa ni nini? Ni wewe mwenyewe ambaye umejitengeneza katika haya maisha unayoyaishi sasa. Yaani wewe mwanadamu ndiyo una nguvu ya kumtengeneza wa kuwa naye katika nyumba hii kwa kupitia matendo yako. Yaani matendo yako yanaenda kujitengeneza katika sura ambayo atakuwa ndiyo mliwaza wako katika nyumba hii ya upweke. Kama matendo yatakuwa ni mema, basi atakuwa ni rafiki mwema pia katika nyumba yako hii ya upweke. Na kama matendo yatakuwa si mema, basi pia atakuwa si rafiki mwema katika nyumba hii, bali atakuzidishia upweke.